Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Bwana Godi kamfumania baba na mwana.
Hapa, njoo hapa, njoo hapa.
Godi leo nao hapo kimtoko mtoko
Wewe unamjua?
Mchomekee, mchomekee.
Unamjua? Kidele nyinyi. Natakiwa mkae namna na ukimwona koo yoyote mwambie Max Nzengeli ni zaidi ya Chama. Engineer Hersi Said yule ni mtu hatari. Mnapoona engineer anasema anamtaka Ngoma, ile ni danganya choto, ile inaitwa macho kumchuzi. Yaani ukienda unayavagaa, wewe unachukua garasa, mwenzio anaenda kuchukua Zinedine Yazidi Zidane Zizou. Alafu anaenda anakamata mchezaji mwingine hatari anaitwa Max Nzengeli. Ndio maana ninapowaambia hawa watoto wachomekee, hii ni shuruti, sio yani sio hiari. Hii unashurutishwa, ni lazima uchomekee kwa sababu mchezaji bora mwenye kipaji kikubwa mwenye uwezo ambaye amekuja kuwaambia kina Chama ni wachezaji wa kawaida. Hii ndio quality ambayo imeletwa nchini. Leo ni Max Day, hakuna mtu ambaye hajamuona Max. Kwa ambaye alikuwa hajamjua sasa leo rasmi ndo amemuona, kwa sababu anafunga kwa kichwa, anafunga kwa mguu na bado ana mpira mwingi, anatoa assist za hatari na bado anachezesha timu vizuri. Huyo ndo Max Nzengeli. Niambie, kuna mchezaji gani kwa madunduka ambaye ana uwezo wa kufunga, kuchezesha timu, kukaba, kukimbia kwa spidi na akawa na nidhamu ya kuchomekea?
Ngoja nimwambie kitu kimoja.
Hujaelewa?
Wachezaji wa staili hiyo Simba wako wengi sana.
Sijaelewa.
Mimi nimesikia vizuri.
Kama
Wachezaji wa staili hiyo Simba wako wengi. Naanza moja. Kuna Luis Jose Miquissone. Ana uwezo wa kukaba, anakimbia.
Huyu
Subiri kwanza. Anakaba, anafunga, anaweza kukusanya kijiji kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kuna mtu kama beki wetu Che Malone.
Du, astaghfirullah lazim.
Fundi. Subiri kwanza. Fundi wa mpira. Anaweza kutoka nyuma ya goli mpaka mwisho wa goli. Anakupiga chenga. Mkubwa sana.
Sasa endelea.
Subiri, sijamaliza Godi. Tulia, sijamaliza. Kuna mtu kama Mzamiru Yassin.
Kiungo punda.
Kiungo ambaye Tanzania hakuna.
Punda.
Umeona? Tunaenda kutafuta kwenye zoni ya mataifa mengine. Type ya Mzamiru. Sijui unanielewa? Ana uwezo wa kukaba muda wote.
Kennedy Juma.
Anaweza kukaba muda wote.
Unaona matatizo.
Subiri, subiri.
Endelea na wewe.
Anaweza kukaba muda wote.
Mwezi akataja Kennedy.
Anaweza kusogea mbele na kupiga. Hata mguu wake una nguvu. Pulling yake ni kubwa zaidi. Sijui unanielewa? Tunakuja kumzungumzia Clatous Chota Chama. Mtu ambaye ana uwezo kutuliza uwanja mzima kwa namna anavyocheza. Kwa hiyo hata ndo maana wenzetu wa nani Utopolo walikuwa wanamuhitaji.
Sasa nisikilize ndugu yangu, hili ni wenge na hapa ndo upo udunduka unapoonekana. Yaani ninapomzungumzia Maxi, mtu ananitajia sijui kiungo punda Mzamiru, mtu ananitajia sijui beki Che Malone. Yaani huo ndo udunduka wenyewe. Yaani hapo ndo halisi kwamba mashabiki wa madunduka kuna matatizo sehemu. Ngoja nikwambie, Max Nzengeli kumkompea na kiungo punda sijui kiungo punda, hayo ni matatizo mengine. Huyo kiungo punda shughuli zake zote anazozifanya na upunda wake, ushawahi kumuona kafikisha assist 5 kwa msimu? Ushawahi kumuona na score magoli 5 kwa msimu? Yeye kamshuhudia kiungo punda kwa miaka mingapi huyo? Ushawahi kumuona amefikisha goli 5 tu? Sasa hivi Young Africans unavyoizungumza hapa, tuna mechi 5 za kimashindano rasmi ambazo tumezicheza. Ngao za Hisani Tanga 2, umeona tumecheza ligi kuu mchezo mmoja na hizi za kimataifa michezo miwili. Max Nzengeli kuanzia balaa alilolifanya Tanga mpaka hao akawafanya wakakaa nyuma dakika zote 90. Shughuli walioipata Azam wakala chuma 2. Shughuli ambayo unaiona kimataifa ya kwanza ya ligi. Huyo ndo Max Nzengeli mpia. Yaani usimkompee mpia ukaanza kumkompea na kiungo punda, kiungo ambaye anashurutishwa kwa ajili ya kukaba tu. Manake yule kiungo punda kazi yake ni kukaba, yani yule ni level za kina Zawadi. Yaani yeye aenda katibue mipango ya mpinzani imeisha, lakini sio kwenye kuichezesha timu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, katika kumzungumzia Clatous Chota Chama, Chama hawezi kukaba. Chama umemwona Tanga katolewa dakika 45. 45 za pili kashindwa kumaliza. Miquissone dakika 45 za kwanza, za pili kashindwa kumaliza. Na wote walikuwepo Tanga, lakini ndio hivyo matatizo ya udunduka kutokuelewa mpira tu. Lakini wakiuelewa mpira, wakikubali kuwa wananchi, wakaingia darasani, hawa watakuwa na uelewa mzuri wa football. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwenye nchi hii kama unataka burudani ya soka, mimi ninachowasifu hawa mabwana, wanapenda soka, wanapenda burudani. Timu yao haiwafanyi kuenjoy football. Na kama umeona wanakuja kwenye mechi za Young Africans vizuri kabisa na wana enjoy soka, wana enjoy football. Huyu mimi nakaa naye kwa dakika zote 90, huyu nakaa naye kwa dakika zote 90.
Hakuna mtu ambaye ananungunika, yaani ni raha burudani. Ukiona Pacome Zouzoua, yani anachukua mali anatani, watu wanasema avue kinyago, kuna kitu kavaa usoni, yule sio Pacome, yule ni Zidane. Kauli zinatoka, watu wana enjoy na wana enjoy football, lakini mimi siwakatazi, ila ili wa enjoy vizuri, hizi waachane nazo, wavae kama sisi tunavyovaa, alafu waje wa enjoy. Sio kitu rahisi sana kusikia mchezaji kwenye mechi za kimashindano unaambiwa leo ni siku yake special. Sio kitu rahisi. Hivyo vitu vinatokea Young Africans. Nyie kwenu endeleeni na Simba Day tu. Kishamaliza Simba Day, mlete ule udunduka, udunduka mwingi na ukolo, udunduka mwingi na ukolo wa kutosha.
Sasa Godi, lakini kumekuwa na shida ambayo bado inaendelea kuangazwa katika timu ya Young Africa upande wa mshambuliaji. Kumekuwa na kutotoshea kwa mshambuliaji ambaye ataenda kuwaaminisha wanayanga katika kuandika matokeo kwa wakati mzuri na kwa wakati sahihi. Vipi wewe mnalizungumziaje?
Yaani ngoja niweke sawa. Sawa. Idara ya ushambuliaji ya Young Africans. Leo hapa tumecheza tu, chuma tano. Umeona Mzize kaingia kambani, Max Nzengeli idara ya ushambuliaji kaingia kambani, Hafiz Konkoni kaingia kambani kama kawaida. Hafiz Konkoni ambaye mnamlenga nyinyi, manake mimi niseme kwa sababu washambuliaji wa Young Africans wanacheza zaidi ya watatu wanne na wengi wanapata matokeo. Konkoni mchezo uliopita kacheza dakika 20, kafunga goli moja, kaasisti goli moja, kaasisti goli la Mudasiri na kaeka kambani mchezo uliopita. Mchezo wa leo kaingia kambani na amecheza dakika takriban dakika 45. Manake second half hakurudi kiwanjani, alienda kuingia Clement na kaingia kambani kwa dakika 45. Jiulize, kwa mchezaji kama yule akicheza dakika 90 itakuwaje? Watu wanahitaji labda kila nafasi inayopatikana lifungwe goli. Kwenye mpira haiko namna hiyo. Kwenye mpira mshambuliaji ana uwezo wa kutengenezewa nafasi tano mpaka nane mpaka 10. Akifunga goli mbili, goli moja, tayari akaunti yake ya magoli inasoma. Mwishoni mwa msimu ndo mtamjaji mchezaji baada ya kumaliza msimu ana goli ngapi. Usimjaji mchezaji. Tumecheza mchezo mmoja wa ligi, tumecheza mechi mbili za kimashindano za Champions League. Za Champions League kaeka kambani mchezo wa kwanza ambao ndo kacheza kwa dakika nyingi 45. Mchezo ule wa kwanza kacheza dakika sijui kaingia dakika 78, kasa kama dakika 10 hivi. Mshambuliaji kacheza dakika chache, unaanza kumjaji kwamba idara ya ushambuliaji ya Young Africans kwa center forward kwamba hawajaridhishwa naye. Ambaye hajaridhishwa naye nadhani anahitaji muda kumuona mchezaji akiwa anacheza kwa muda mrefu. Fiston Kalala Mayele alikuwa anafunga goli moja katika kila mchezo, lakini alikuwa anacheza kwa dakika zote 90 na akiwa na uhakika kwamba leo mimi nacheza dakika 90 na ninamaliza. Konkoni anacheza, anajua kabisa nje kuna Clement, nje kuna Musonda, nje kuna wakina Max, wakina Pacome, wote wanataka namba na mwalimu. Sio kwamba kuna muda anacheza kwa striker, kuna muda anacheza bila striker, anajaza viungo washambuliaji. Kuna muda tunacheza hatuna mawinga, idara ya viungo washambuliaji inakuwa wengi. Kwa hiyo kumjaji Konkoni wakati anafunga huko ni kumvunjia heshima.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.